Mimi kama Ngoja usinisukume hivyo.
Nyuma kidogo, songa nyuma kidogo.
Yes.
Ongea vibaya.
Mimi kama jina naitwa Peter Tosh.
Ongea vibaya.
Kwanza Raila Amolo Odinga, umeniudhi, umeniudhi, umeniudhi kana kwamba hata sijui nifanye nini. Unasalimiana na mtu ambaye saa fail, wewe kumbe wewe ni failure kila siku. Unafuata tu wenye wameanguka ndio unafuata. Wameanguka ndio unafuata. Mimi sitaki kuongea juu ya Raila na Ruto sana. Nataka kumwambia William Samoei Ruto. Angalia maongezi ya Farah Maalim juu jana. Anasema Farah Maalim angekuwa Ruto angeua 50,000 Kenyan daily. Ruto, kwa nini ulifanya kosa kubwa kuchukua foreign awe Minister of Defense katika nchi? Kwani wazazi mama zetu hawana wakuzaa watoto wa kuwa ministers Kenya hii? Utuletea foreign awe minister katika nchi yetu. Farah Maalim apelekwe kotini na shtakiwe na mashtaka na kuongea ujinga kumanena.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe mwaka huu. Tuambie jina. Jina. Wuo marach, adwa ni wuo marach. Wuo marach.
Mimi kama mwanabunge wa Likoni naitwa Joseph Kowira. Sasa mimi ningependa, yani mimi pia na support hii mswada wa Raila kwenda kuungana na Mr. William. Na huyu William pia nampongezi sana kwenda kumuita baba. Manake umejua hii nchi bila baba, sisi tunajua vizuri rais waga ni mtu mwingine, lakini mwenye anaongoza nchi ni baba. Wewe si utakuja hapo uongee bwana.
Mwambie rais, rais.
Sasa
Wewe na chama wacha kusumbua watu bwana.
sisi, mimi kama mwanajenzi, mimi ni kama mjenzi, ningependa sana kuambia wajenzi wengine, baba yetu washaongea, na vile baba ameongea, tafadhalini msitoke hapa kesho muende maandamano. Baba ameongea. Umejua tulikuwa tukienda maandamano, maandamano tulikuwa tunaenda tukijua tuko na backup. Tulikuwa tumejua baba ndio mtu wetu. Tukipigwa bunduki baba ako na sisi. Nadhani na jana mmeona vizuri baba akiongea akawaambia nini? Dialogue ndio kitu inayofaa. Na kweli majenzi kama sisi, mimi najua hakunanga vita yoyote inaendeleanga bila watu kukaa chini na kuongea. Tumeelewana hapo lakini? Manake hata mkikaa mkipigana lazima mtaitwa, mtaambiwa ni shida ilikuwa ni nini. Sasa majenzi, ningependa sana nyinyi mtafute nafasi yenu. Na pia ningependa nikamuita William Samoei Ruto. William, sisi hatutaki kukuja kwa State House. William, tunataka wewe mahali ulikuja ukatuongelesha ilikuwa ni Kasarani. Tafuta nafasi tuambie sisi kama wanajenzi, tuambie ni lini tukutane pale Kasarani. Mimi kama mbunge wa Mombasa nitatafuta tikiti yangu na nitakuja huko tuongee vizuri. Mr. William, nikitaka kuongeza hii Kenya yetu hii, kitu yoyote inaitwa Msomali ungetusafishia hapa, hatutaki Msomali kwa sasa. Nadhani jana umesikia yule mbunge wa Garissa ameongea nini. Farah Maalim ameongea ujinga wake na watu wao wote. Na kama mimi kama mwanajenzi ningependa sana watu wale wenye wanaongozwa na Farah Maalim waende wakamtandike huko, amfuate mwanzo wao wa kwanza kumtandika. Na Mr. William Aden Duale pia tunataka mtoe kwa hiyo kiti. Nadhani umeona kenye jamaa ameongea jana. Umeona vizuri ukaona vizuri wa Somali na hii nchi hawawezani.
Duale aende.
Watoke waende Somali.
Aende kabisa.
Mr. William, nadhani umenielewa hapo.
Warudi kwao.
Mr. William, toa Duale hapa. Mr. William, toa Duale. Umenielewa bwana?